Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Leo hii tunamzungumzia Diamond Platnumz, CEO wa WCB, na pia vile vile tutamzungumzia Harmonize Konde Boy ambaye kwa sasa hivi anafahamika zaidi kwa jina la Jeshi. Sasa ni kwamba kwa hivi sasa imekuwa ni bayana kwamba huenda star nyota wa Bongo Flava Diamond Platnumz na Harmonize wakakosa kupatana tena. Wawili hawa walikuwa marafiki wa karibu sana. Harmonize alikuwa ndiye kifungua mimba wa Diamond katika lebo ya WCB, lakini ni kwamba kwa uwezo na nguvu za kuimba za Harmonize, ambapo watu wengi sana wanasema kwamba Harmonize ana nyota fulani hivi, ni kwamba na pia vile vile uwezo wake wa kuimba ni mkubwa sana, umemfanya Harmonize kushindwa kuwashinda wenzake waliosainiwa katika lebo hiyo ya WCB. Hapo nazungumzia Mbosso, Lavalava, Rayvanny na Queen Darleen. Sasa pia vile vile kupitia kipande cha video cha Instagram ambapo ni kweli kwamba kitendo cha Konde Boy kuitema lebo ya WCB kimemuuma sana CEO wa lebo hiyo, yani Diamond Platnumz. Ni kwamba ikapelekea mpaka Diamond kusikika akisema kwamba rais wa pekee ambaye wananchi wamenichagua, nishasalitiwa na jeshi ila wameshindwa kunipindua. Hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond ambapo ametaja alisalitiwa na jeshi, ambapo jeshi kwa sasa hivi ni Harmonize ndo anajiita jeshi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kwa moja dongo kwake Harmonize. Ni kwamba hapo awali Konde Boy alishawahi kuwa akileta shobo, anasema ni ilikuwa kwamba Konde Boy alikuwa akimshobokea na kuposti ngoma mbili za Rayvanny na Mbosso, lakini ni kwa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameamua kubalance zile shobo na pia vile vile kupiga mikausho mikali na kuipigia mikausho mikali ngoma yoyote ambayo inayotoka katika lebo ya Wasafi WCB. Ni kwamba kitu kilichotokea ni kwamba mastaa wa karibu na Diamond Platnumz tayari wameisha sukuma mzigo huu kwenye mtandao, ili Harmonize bado. Je, huenda ni kwamba ikawa Mondi inawezekana kuna kitu ambacho kipo chini ya kapeti ambacho bado hakijawekwa wazi ambacho kimehappen katika lebo hiyo, ambapo inawezekana ni kwamba Mondi inawezekana kwamba alimkosea sana Harmonize kiasi kwamba hawezi kumsamehe, au huenda Harmonize anataka kupima nguvu za bosi wake. Ni kwamba kwa sasa hivi ni official, yani ni kwamba Harmonize sasa hivi asupport kazi yoyote ile WCB, na pia vile vile ameshatoa lile neno la WCB for life katika bio yake, na pia vile vile ukizingatia ndo kama hivyo tena upande wa pili ni kwamba Mondi na yeye ameshaanza kutupa vijembe kwa Harmonize. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kabisa kwamba kwa sasa hivi Harmonize ndiye mpinzani au tuseme mshindani namba moja wa Diamond Platnumz. Sasa hiyo imedhihirika baada ya Diamond mwenyewe kufunguka baadhi ya mistari wakati alipokuwa anafanya show katika ile show ya Wasafi Festival kule Iringa. Kwa hiyo kwa sasa hivi Diamond amepata mpinzani ambaye si mwingine bali ni yule first born wa WCB, Konde Boy. Sasa je, unazungumziaje swala hilo na je unaonaje kwamba je Harmonize anafaa kuwa mshindani wa Diamond? Harmonize ndiye mshindani wa Diamond au la? Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje kati ya Diamond na Harmonize? Je, yupi ni mkali na unaonaje kuhusiana na uwezo wa wawili hao ambao kwa sasa hivi kiukweli wameiteka social media, hususan page za Instagram? Lakini ni kitu kizuri kwa sababu kunapokuwa na ushindani ndiyo mwanzo wa game ya Bongo Flava kusonga mbele, kama vile ilivyokuwa hapo mwanzoni katika game ya Bongo Movie ambapo kulikuwa kuna ushindani wa watu wawili ambao wote walikuwa wakifanya kazi pamoja, yani Ray na marehemu Steven Kanumba. Lakini baada ya hapo kila mtu akawa anafanya kazi peke yake na kulikuwa kuna ushindani mkubwa ambao ulisaidia sana game ya Bongo Movie kusonga mbele. So ushindani huu pia unaweza ukawa ni positive sana katika game ya Bongo Flava. Dondosha maoni yako na pia vile vile basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Pia vile vile unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram @mkabiloni_wiz. This is East Drama and your boys out.